Katika maisha ya binadamu yamekumbwa na changamoto nyingi ambazo kila siku huwa zinatokea. Basi hemu leo nikupe mfano tu, huu mfano unaendana kabisa na makala yetu ya leo. Vuta picha, wewe upo na mpenzi wako chumbani, mmefurahi, mpo kitandani pamoja, anakukisi, alafu baadaye akakuita jina la mtu mwingine. Utajisikiaje? Nini maamuzi ambayo utayafanya? Basi si mbali sana na makala yetu ya leo ambayo tunaenda kuangazia mwanaume aliyemuoa mwanamke akiwa chumbani, akiwa faragha, wakiwa wanaenjoy, akamuita kwa jina la mwanamke mwingine. Kilichotokea ndicho ambacho leo nahitaji tujifunze na sote tukibebe kama funzo kubwa katika maisha yetu ya kila siku. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku ili kuwa mtu wa kwanza kuzipata hizi makala, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Utafahamu mikasa yote na stori zote kama hizi ambazo kila siku nitakuwa na kusimulia. Sasa siku moja nyakati za usiku, mwanaume mmoja aliyekuwa anafahamika kama Musa alimuoa mwanamke mrembo, mwanamke mwenye dimpo anayeitwa Monica. Ndoa yao ilikuwa ni ndoa ya furaha sana, lakini ilikuwa ni ndoa ambayo ina masharti mengi sana. Sasa usiku mmoja, Musa akiwa kitandani anafanya kazi zake, Monica alikuwa anahitaji. Nadhani nikisema alikuwa anahitaji mtakuwa mnanielewa. Alikuwa anahitaji washiriki. Sasa Musa kwa sababu alikuwa amechoka na wakati huo usiku akiwa anafanya kazi za ofisini, akamwambia Monica, jana tulifanya, juzi tulifanya, leo nimechoka, leo ni muda wa kazi, wacha nifanye kazi. Katika ndoa kuna mengi sana, katika ndoa kuna watu wanakumbana na mengi sana ambayo ukikaa ukasimuliwa utaumia sana. Sasa Monica kwa sababu anamheshimu Musa na anamheshimu kweli kweli mume wake, basi akalivumilia hilo akiamini kwamba sawa, kama kesho ni siku itafika atanipa, huyu si wangu tu, freshi. Siku ya pili yake ikafika, Monica akahitaji lakini pia akanyimwa. Musa akiwa kitandani akamwambia, I'm so tired, siku ya leo sipo tayari kufanya, siko vizuri, sipo tayari kwa lolote lile. Monica kwa sababu yupo katika ndoa na ameingia katika ndoa na Musa, basi akaamini kwamba ipo siku haya yatakwisha. Akachukua kitabu chake akaanza kukisoma kitabu ambacho kinafahamika kama Rich Dad Poor Dad, ambacho kimeandikwa na mtunzi mashuhuri duniani anayeitwa Robert Kiyosaki. Sasa akiwa anasoma, Musa akiwa usingizini akaanza kuweweseka. Unajua bana, siku za mwizi wanasemaga ni 40, Mswahili hakukosea kabisa katika kutunga hii kauli. Kweli bana, Musa akiwa amejilaza kitandani akajikuta anaweweseka na kuanza kumuita mpenzi wake kwamba oh, I miss you mama, you are so lonely, yani uko mpweke, njoo close, come close, yani nisogelee karibu. Kweli Monica akaamini kwamba Musa anamuita yeye, bila kufahamu kwamba Musa kwa wakati huo alikuwa anaweweseka na tayari alikuwa katika dimbwi zito sana la hisia akimwaza binti anayeitwa Betty. Monica akamsogelea Musa akiamini anaitwa yeye, akamwambia nikumbatie, I feel you baby, yani nikumbatie, nina hisia na wewe na kufeel unavyonikumbatia na hisi kweli nipo na mpenzi wangu. Lakini akiwa anaendelea kuzungumza hayo maneno akiwa usingizini, baadaye akasema Betty, you are so beautiful, wewe ni mzuri sana, I love you. Monica akashtuka akajiuliza mara mbili kwamba Betty ni nani. Wakati huo huo akasema umesemaje? Betty, who is Betty? Yani Betty ni nani? Basi Monica kwa sababu ni mwanamke ambaye ana maadili, anajua nini maana ya ndoa, akakaa kimya na akiamini kwamba mume wake akiamka basi atamuuliza ajue huyo Betty ni nani. Kweli bana, asubuhi kukakucha, mume wake akiwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, Monica akasimama na kumfuata, akawa anamtizama mume wake. Kwa sababu ni bandido, akamuuliza vipi, mbona umesimama, mbona niangalia, kuna nini? Monica akamuuliza Musa ambaye ni mume wake kwamba who is Betty? Betty ni nani? Musa akashtuka sana na kwa ukali akasema, Betty, unauliza nini wewe? Betty ni nani? Kivipi? Sasa Monica ikabidi amueleze ukweli kitu gani ambacho yeye kimemfanya amuulizie Betty.
Akamwambia, jana ukiwa umelala ulikuwa unazungumza unasema nimekumisi mara nini, maneno ambayo ni romantic, na baadaye ukasema Betty you are so beautiful. Nikajiuliza mara mbili kwamba huyo Betty ni nani? Ndio maana siku ya leo ulivyoamka nikakuuliza Betty ni nani. Basi Musa kwa ukali akajibu, Betty ni mfanyakazi mwenzangu, yupo ofisini na huwa mara nyingi huwa namtumia katika kazi zangu na ananisaidia sana kazi zangu. Basi Monica akawa ni mtu ambaye ana maswali mengi, ni mtu ambaye anajiuliza vitu vingi sana katika akili yake, na akiamini kwamba Musa ama mume wake tayari ana mchepuko mwingine huko ofisini anaitwa Betty, na ndiye ambaye anamuwaza muda wote na ndiye ambaye muda mwingi anampa huo nyumba na yeye hapati kile ambacho anakihitaji. Sasa kwa sababu kama ambavyo unafahamu, wanawake wengi waliopo katika ndoa huwa wanakuwa na marafiki zao. Akamfuata mmoja kati ya rafiki yake, wakakutana katika moja kati ya restaurant. Akawa anazungumza naye kwamba mpenzi wangu amebadilika, na akamsimulia ile situation ya usiku iliyompata mume wake akiwa analalamika, akiwa yupo katika emotion, akiwa katika hisia kali, na akamtaja mwanamke anaitwa Betty. Sasa baada ya hiyo issue kutokea, mume wake tayari aliweza kumpanga huyo rafiki yake kwamba nahitaji tufanye mchezo, nahitaji tucheze mchezo ambao huyu mke wangu ataifuta hii evidence ya kuamini kwamba mimi nina mpenzi anaitwa Betty huku ofisini kwangu. Basi walipokutana katika hiyo restaurant, huyo rafiki yake na Monica akawa anapiga story na rafiki yake kwamba nyumbani kuna hichi na hichi na hichi kimetokea. Sasa huyo rafiki yake ambaye anamsimulia ndiye alikuwa mbaya wake. Anyway, wakiwa wanaendelea na story, akatokea mhudumu katika hiyo restaurant ambayo wanauza kofi ama kahawa, akiwa na lebo ambayo imeandikwa Betty katika shati yake. Kama ambavyo unafahamu, katika hoteli kubwa wale ambao wanakuwa ni wahudumu wanakuwa wamevaa badge ambazo zimeandikwa majina yao. Sasa huyo mwanamke alipofika hapo, yule rafiki yake akanotice kwamba huyu anaitwa Betty. Inawezekana mume wako akawa anampenda binti huyu, ama mume wako akawa na mahusiano na huyu binti. Kwa sababu mume wako anapenda kahawa, basi inawezekana alikutana na Betty hapa. Kwa hiyo cha kufanya ili unotice kwamba mume wako ana mahusiano na huyu mwanamke, mpigie simu sasa hivi, muombe dina mkutane hapa. Akikataa, basi utajua Betty huyu ndiye ambaye ana mahusiano na mume wako, na akikubali, amini kwamba Betty huyu hahusiani kabisa na mume wako. Waswahili wanasema usichokijua ni kama usiku wa giza, rafiki yako ndiye adui yako, kikulacho kipo kinguoni mwako. Sasa baada ya kupiga stori mbili tatu kati ya Monica na rafiki yake, huyu rafiki yake akasema hapana, huyu mwanamke ambaye ni Betty, jaribu kuakti tu umfuate huku ambako anaelekea. Kwa sababu huyu mhudumu kwa muda huo aliwafuata na akawaambia kwamba shifti yangu imemalizika jamani, mimi naondoka. Alikuwa ni kama anawaaga wateja wake. So rafiki yake na Monica akamwambia hapana, inawezekana mume wako anatembea na huyu, na muda huu amesema yuko bize na hawezi kujoin na wewe katika chakula hichi, mfuate huyu Betty, act tu, kamfumanie na mume wako, andaa taraka, mtie taraka mume wako, maisha mengine yaendelee, achana na habari za usaliti. Kweli bana, Monica akatoka hapo waluwalu akamfuata huyo mwanamke kwa lengo la kwenda kumfumania. Akamfuatilia huyo mwanamke mpaka sehemu ambayo aliingia. Mwanamke huyo ambaye ni mhudumu anaitwa Betty aliingia katika hoteli. So lengo kubwa la Monica ilikuwa ni kumfumania huyo mwanamke na mume wake. Monica akaingia katika hiyo hoteli akiwa na rekodi akisema, wewe ni lazima nitakukamata, ushahidi wote utaingia katika hii simu. Akaingia hadi kitandani, akawa anamrekodi yule mwanamke ambaye ni mhudumu wa hoteli. Wakati huo akamrekodi na akiwa anamsubiri mwanaume ambaye ataingia akiwa ni bwana wake. Bahati mbaya, mwanaume ambaye aliingia alikuwa sio bwana wake, alikuwa ni mshikaji tu, mshikaji mwingine ambaye ameng'ata ua, afu alikuwa anaelekea katika chumba hicho kwa ajili ya kumpelekea surprise mpenzi wake ambaye ni Betty. Sasa hii story ni tamu sana kwa sababu hapa pia ndipo ambapo story hii inaanza kunoga zaidi. Baada ya ujamaa kuingia katika chumba hicho na kumkuta mwanamke akiwa ameshika simu, akamwambia no, stop, achana na kurekodi, we ni nani? Yule mwanamke akakazana kwa kusema kwamba hapa alistahili awepo mume wangu. Huyu mwanamke kuna kitu anakudanganya. Mume wangu anatembea na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ananiharibia mahusiano yangu. Jamaa akasema piga simu polisi, huyu mwanamke asitufanyie masiara. Basi Monica kwa sababu habari za polisi zilianza, akaona no, sio kesi, nisiingie katika matatizo, wacha niondoke hapa, niondoke salama, kila mtu akamate maksi zake. Bila kufahamu, Monica akaondoka katika hicho chumba akiamini kwamba amerong na kile ambacho ameambiwa na rafiki yake ama ushauri aliopewa na rafiki yake sio ushauri sahihi na amekosea sana na ameaibika. So Monica akaondoka bila kufahamu kuwa ule ulikuwa ni mchezo. Yule rafiki yake na Monica ndiye ambaye anatembea na mume wake. So huo mchezo alimwambia mume wake aufanye ili Monica aondokane na ile doubt kwamba mume wangu anatembea na mtu anayeitwa Betty. Wakati huo huo yule rafiki yake na Monica anaitwa Elizabeth. So Monica hakuwaza kabisa kwamba rafiki yake anaitwa Elizabeth, basi lile Betty la mwisho ndilo jina ambalo mume wake anamuita. So hayo mawazo hakuwa nayo kabisa. Sasa ile siku ambayo Monica alienda kumfumania mume wake Musa katika hiyo hotel, Musa kweli alikuwepo mule katika hoteli, lakini alikuwa ndani ya kabati ili kuweza kufuta sotu ambayo ingeweza kutokea. Akawapa mchongo yule binti aliyemuita Betty pamoja na mshikaji ambaye aliakti kama mpenzi wa Betty, akawakesh pesa, akawashukuru sana kwa kile ambacho amekifanya kwa kuua so ya yeye kuonekana ana date na yule mwanamke. Sasa Monica akamrudia rafiki yake ambaye anaitwa Elizabeth na kumwambia kwamba niliaibika sana siku ambayo nilienda kumfumania yule mwanamke akiwa na mpenzi wangu. Nilifika katika hotel nikakuta mume wangu hayupo na yule mwanamke alikuwa na mwanaume mwingine. Katika siku hiyo Monica akiwa anazungumza na Elizabeth, kuna kitu aligundua. Baada ya kumtizama vizuri katika heleni zake, aligundua katika heleni yake kuna yale madini ambayo huwa yanatumika kung'arisha heleni, moja halipo, ni kama kajiwe hivi. Na wakati huo huo Monica hako kajiwe alikakuta kwa mume wake. Sasa alikuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba je, huyu hapa ndiye ambaye anatembea na mume wangu? Yaani rafiki yangu ambaye nampenda, rafiki yangu ambaye namwamini ndiye ambaye kanizunguka na kwenda kutembea na mume wangu. Basi Monica hakuweza kuonesha dauti yoyote ile, ila akamwambia rafiki yangu, ninajua kwa kukipata hicho kibati ambacho kimetoka katika hiyo heleni yako. Elizabeth akamwambia anyway, leave it, achana nacho wala hakina msingi. Heleni zangu nitazivaa zikiwa hivi hivi, moja ikiwa ina kabati na nyingine ikiwa haina kabati, sio kesi. Sasa tayari Monica alipata ushahidi nusu kwamba inawezekana mume wake anatembea na rafiki yake kipenzi anayeitwa Elizabeth. Sasa akawaza kwamba ngoja nikamfumanie. Moja kwa moja akaondoka, akawahi katika chumba ambacho anaishi Elizabeth, akaingia kwa ndani na akaenda kujificha chooni, akiamini kwamba kama ni kweli mpenzi wake anadeti na Elizabeth, basi siku hiyo atamfumania. Kweli bana, Mungu sio Athumani, Waswahili wanasema. Mume wake ambaye ni Musa akaenda kwa Elizabeth, akagonga maneno kibao, kujinadi sana, mbwembwe nyingi kwamba nahitaji nikupeleke tena huko Mlima Udzungwa, nahitaji nikupeleke huko Matema Beach, maneno kibao, sera kibao. Lakini mwanamke wake alichokifanya, akatoa karatasi kutokea chooni akimwambia kwamba sikuhitaji na sikupendi, I hate you, na sihitaji tena kuendelea kuwa na wewe. Mume wake akalalamika sana kwamba Betty, don't do it, Betty usifanye hivyo, you are my one and only, nakupenda sana. Sasa kwa bahati mbaya mlango mkubwa ukafunguliwa na aliyefungua alikuwa ni Betty. Akaingia ndani. Musa wakati huo akawa na maswali kwamba Betty, sio wewe ambaye ulikuwa chooni? Chooni kuna mtu, ni nani? Muda huo huo mke wake ambaye ni Monica akafungua mlango, akamwangalia Betty akasema, rafiki yangu, ndo malipo haya. Betty akajiuliza mara mbili kwamba umefikaje hapa? Umejuaje hapa? Huyu mwanamke akasema, kuna kitu nilihisi nilipokuangalia katika heleni zako, niliona heleni moja haina madini, na haya matirio ya madini yako niliyakuta nyumbani kwangu, na wewe unaitwa Elizabeth. Moja kwa moja nikaamini mume wangu halitumii jina Eliza, analitumia jina Betty kwa ajili ya kukuita wewe. Basi nikaamini kwamba mume wangu anatembea na Elizabeth, lakini anakuita Betty tu. Wewe sio rafiki mzuri kwangu, wewe sio mtu wa karibu tena kwangu, sikupendi wala sikuhitaji katika maisha yangu. Mume wangu, wacha nikuache uendelee na maisha yako, Uwe huru, sikuhitaji tena, stress zinanitosha, sihitaji tena mawazo. Akaenda akachukua talaka, akamtia talaka mume wake, basi mambo yakaishia hivyo. Lakini kupitia hii makala siku ya leo, na imani kuna mambo mengi umejifunza ambayo kesho na kesho kutwa yatakufanya uwe imara, yatakufanya uamini hakika duniani hakuna mtu ambaye ni sahihi ambaye anaweza katokea katika maisha yako akadumu milele, kama ilivyotokea kwa Monica na rafiki yake anayeitwa Elizabeth. Elizabeth akajikuta ametembea na mume wa rafiki yake Monica. Basi karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali kama hizi, tafadhali ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi nakupenda sana, siku njema iwe nawe.